Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunazokuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kuachia bonge moja la caption kuwapongeza Baraza la Sanaa BASIFU huko Zanzibar baada ya kuchukua uamuzi wa kumfungia mwanadada Zuchu miezi 6 kutojishughulisha na swala zima la mziki wala kutofanya show yoyote huko Zanzibar. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya kutangaza kusema kwamba hawatahitaji kusikia ngoma za Zuchu zikipigwa kwenye media yoyote ile huko Zanzibar bila kuangalia kwamba mwanadada Zuchu bana akiwa ametokea huko huko Zanzibar bana. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Instagram amewapongeza sana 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 Baraza la Sanaa BASIFU na kusema kwamba hiki ambacho mmekifanya kwa Zuchu na waunga mkono, endapo kama ningekuwa Tanzania basi ningewaletea zawadi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akitumia lugha chafu sana. Ukiachana lugha, amekuwa ni mtu ambaye akivaa mavazi ambayo yakionyesha maumbile yake ambayo yalikuwa mabaya sana huko jukwaani bana. Amekuwa ni mtu ambaye hana maadili mazuri kiukweli. Ukiunganisha wadada ambao hawana maadili katika swala zima la industry ya muziki, huwezi kumtoa mwanadada Zuchu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akitumia vibaya sana muonekano wake katika swala zima la kutengeneza maudhui ambayo sio mazuri. Kwa hii nyimbo ambayo ameimba, kiukweli alihisi ya kwamba labda atawakomoa maadui zake ambao wanamfuatilia kuhusu mpenzi wake Diamond Platnumz, hapa akiwa amemtagi mwanadada hapa namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye alikuwa karibu sana bwana mkubwa Diamond Platnumz, alihisi ya kwamba atamkomoa juu hiki ambacho amekizungumza, kumbe amejikomoa yeye mwenyewe na matusi yake yamemrudia bwana. Hamkujali kwamba yuko nyumbani kwenu, amini kwamba yeye ni mzaliwa wa huko huko Zanzibar, mkaamua tu kumtwanga strike bana. Ni kitu ambacho nimependa sana kwa hiko ambacho mmemfanyia, na nilitamani sana endapo kama mngemfungia mazima ili asiweze kufanya show yoyote ile, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye mtovu sana wa maadili kwa hiko ambacho amekifanya. Ni mtu ambaye hana maadili mazuri katika swala zima la kutoa nyimbo. Lakini vile vile Baraza Sanaa Tanzania BASATA na nyie pia naomba mliangalie hili, kwa sababu hizi nyimbo bado zinaimbwa sana na Watanzania, kwa hiyo huenda zikasambaa sana kwa watoto zenu na kupelekea kusababisha kuharibu mmomonyoko wa maadili, kwa sababu hiko ambacho nikiimba ni swala la kusupport sana maswala ya mapenzi ya jinsia moja bwana, na sana sana ni swala la mapenzi ya kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho sio kizuri kabisa ambacho amekifanya mwanadada huyu kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo zinaendelea kwenye ngoma zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure amekifanya sio kitu kizuri mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hata nyie Baraza Sanaa Tanzania mnatakiwa mlivalie njuga ili kwa kumpiga stop ngoma zake zisipigwe sehemu yoyote, lakini vile vile mumnyime show bwana, ikibidi hata mwaka mzima asiweze kuperform kama walivyofanya huko Zanzibar bana. Nawapongeza na nina furaha sana, sijui hata ninunue nini ili kinifaidishe mimi. Endapo kama namuona mwanadada Zuchu anateseka, mimi kwangu ndo furaha tena kubwa zaidi. Natamani sana aachane na Diamond Platnumz. Hiko ndicho ambacho nakiwinda siku zote na ahidi ya kwamba kitafanikisha. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akimzungumzia mwanadada Zuchu baada ya kupokea adhabu ya kufungiwa bana miezi 6 huko Zanzibar, lakini vile vile kutojishughulisha na swala zima la muziki katika swala zima la ngoma zake kutopigwa kwenye media yoyote ile. Na hii ni baada ya mwanadada huyo wiki kadhaa zilizopita alipokuwa ameperform kwenye show ya Full Moon huko Zanzibar maeneo ya Kendwa Rock bana, ndipo hapo ambapo ilisikika kauli ya mwanadada Zuchu akiwa anazungumza kwa wale ambao wanamnyemelea Diamond Platnumz na kusema kwamba kwake hawezi kutoka hata wampe sehemu ambayo kiukweli alioizungumza kama vile sio nzuri hivi, kinyume na maadili ya utamaduni wa huko Zanzibar bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kina trend sana, lakini tumeona watu mbalimbali wakimwombea msamaha mwanadada Zuchu ili aweze kufunguliwa juu ya adhabu hii ambayo amepewa, ikiwa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa naye akiwa ni mmoja wa watu ambao wanaongoza katika swala zima la kumwombea msamaha mwanadada Zuchu ili afunguliwe juu ya hiki ambacho amefungiwa. Lakini vile hata yeye mwenyewe Zuchu pia alienda moja kwa moja Baraza Sanaa hapa Tanzania BASATA kwenda kuomba msamaha bana. Siku ya jana tuliona picha zilikuwa zimesambaa zikimuonyesha mwanadada Zuchu akiwasili BASATA kwenda kuomba msamaha, lakini vile vile alituma maombi huko Zanzibar nyumbani kwao kwa Baraza la Sanaa la huko pia BASIFU ambalo lenyewe ndio limemfungia mazima mwanadada huyu na kusema kwamba anaomba msamaha kwa sababu hiki ambacho amekifanya hakutarajia, alihisi kwamba anawaburudisha mashabiki zake, kumbe alikuwa kama vile anafanya Kitu sio kizuri, hakuwa na lengo hilo la kuweza kupotosha ule umma ambao ulikuwepo kwenye show hiyo bana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tena kubwa zaidi ni hili ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa wangu wa media, baada ya mwanadada bana Mange Kimambi kufunguka kusema kwamba amefurahishwa na uamuzi wa Basifu baada ya mwanadada Zuchu kufungiwa bana. Tena angekuwa Tanzania angepeleka zawadi Basifu kwa kitu ambacho amekifanya. Kiukweli wamemfurahisha sana mwanadada Mange Kimambi kwa tukio kama hili. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, unadhani ya kwamba ni kitu sahihi kweli? Na wewe unaungana na mwanadada Mange Kimambi kufurahia adhabu ambayo amepewa mwanadada Zuchu na Basifu Baraza la Sanaa huko Zanzibar? Unadhani ya kwamba maudhui ambayo ameyatoa mwanadada Zuchu kuzungumza kusema kwamba hiki ambacho amemwambia Diamond Platnumz, wale ambao wanamnyemelea Diamond ya kwamba hata wampe hicho ambacho amezungumza hataweza kumwacha Diamond Platnumz, unadhani ya kwamba maudhui hayo ndio yamepelekea kusababisha mwanadada Zuchu kufungiwa, au kuna sababu ambazo zinapelekea mwanadada Zuchu kufungiwa na Baraza Sanaa Basifu? Naungana na mwanadada Mange Kimambi kama nilivyokuuliza hapo juu hiki ambacho kinaendelea. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy. Mwanzo ambao tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media. Kwa ambacho tunaomba ni kubonyeza neno la andikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.